Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na KAJALA Masanja pamoja na binti yake PAULA. Na KAJALA ametoka kuletea habari moja, analalamika sana kwamba kuna wanaume ambao wanamuonea wivu kwa sababu yeye anaimbiwa nyimbo na Harmonize, kwa sababu yeye anapendwa na Harmonize. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wanamuonea wivu sana. Badala waonee wivu na wanawake wenzie, ila wanaume ndio wanamuonea wivu. Sasa na watu wengi wanaendelea kuamini kwamba KAJALA yuko pale Konde Gang kwa ajili ya pesa. Endapo Harmonize atafulia pesa itakata, basi hatutamuona tena KAJALA akiwa pale. Na wengine wanaenda mbali na kusema kwamba PAULA ndo alimshauri mama yake kwamba mama, rudi kwa Harmonize tukapiga hizo pesa kwa sababu amekuletea range, kwa hiyo inabidi urudi tu ka enjoy maisha. Kwa hiyo Harmonize naye akajichanga zile range akampatia yule mdada, ndio maana akarudi. Wanasema wengine kwa nini kipindi kile Harmonize ameweka bango la kwamba anamhitaji vitu kama vile, akaweka picha yake hivyo akalipia hadi bango, hakuonekana KAJALA anarejea. Lakini baada ya kununuliwa range tukaanza kushangaa, mwanamke anaanza kulegeza kamba taratibu, na mwisho wa siku akarudi kwake. Kwa hiyo watu wakaambiwa kwamba amefuata pesa. KAJALA na binti yake wameweza kuposti picha hapa, picha moja safi kabisa, wamependeza nini, mambo ya photoshoot tunajua tena. Lakini walimwengu wamekuja na komenti zao wasa kwamba wala wadangaji mpo kazini, vitu kama vile ambavyo kikweli inaumiza sana. Unajua kama kitu ukifanya alafu watu wanakuja kuambia wewe una tabia hiyo, wewe ni mdangaji, kidogo inauma na inatia hasira, inauma na inakelesha sana. Sasa KAJALA akaposti picha yake kwenye page yake ya Instagram na kaja akaandika ujumbe anasema kwamba maisha ni magumu sana, lakini kidogo ninafurahia kwa sababu nina binti mrembo ambaye ni PAULA KAJALA. Akasema happy new month, mashabiki wote pale. Akasema bye Kivuruge. Aliyepiga picha anaitwa Kivuruge Bernard, anaitwa Bernard Tilio Kivuruge. Naona hapa anakwambia of course maisha ni magumu sana, lakini at least anafurahia maisha kwa sababu yupo na binti yake ambaye anampenda, yupo na mtoto wake kipenzi. Baada ya kusema hivyo bana, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi hapa. Wolper alikuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kimoja love. Akasema kweli Hamo ana enjoy na anakojoa pazuri jamani. Kweli Hamo, kwa sababu yani wakimuona KAJALA na PAULA na mambo yaliyokuwepo kwamba Harmonize alishatembea na wote, basi watu wanasema kwamba Harmonize ana enjoy sana maisha kwa wote wawili, basi ana enjoy sana. Uwezo kama tafuta hela wewe, acha wivu na makasiriko, ana enjoy kitu gani? Ana uzuri gani huyo? Mbona wa kawaida sana. Huyo anasema kwamba kaachia leo jamani. Huyo anasema kwamba when my daughter grow up lazima atakuwa hivi hivi kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo huwezi kulazimisha ise mambo yawe kama unavyotaka wewe. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi haya mambo yakiwaga hivyo, kwa hiyo mambo yanakuwa kama yanavyokwenda. Unasema kwamba punguza mikogo wewe na kujifanya wewe ni mzuri lakini huna chochote mwanamke. Umeshajiona lakini. Unasema kwamba eti za ndani kabisa wametumwa kumfilisi jeshi, atabaki mwenyewe mwisho wa siku. Kwamba za ndani kabisa KAJALA na PAULA wametumwa wakamfilisi Harmonize, halafu mwisho wa siku waondoke. Wameanza na wasanii taratibu, wanaondoka wasanii, mwisho wa siku atatoka na Ibra, alafu mwisho wa siku kabisa akishaona pesa imekata, basi na wao wanaondoka zao, atabaki Harmonize kama Harmonize peke yake. Unasema nataka mwanaume anitoe sawa. Unasema kwamba nyimbo au promo. Unasema kwamba mnamtisha nani jamani, ila sometime ule usemi maji hufuata mkondo ni kweli. Sasa unasema kwamba that's good, just believes you, believe, anasema believe yourself. Wasema KAJALA, unaonaje nikiwa mwanao au wote ni wapenzi wa Harmonize? Anasema no, hakika KAJALA, mazoezi yanayofanya mwanao hawezi kiza. Wasema mama na dada sio? Haya bana. And you boss got some eti wote pamoja mmetoka na mwamba mmoja. Haya bana. Wasema picha ya Kimakonde hilo tunawaona mapisi zake, wamenyoka kweli kweli, mama na mtoto mapisi wa Konde Boy. Comment kama hizi kiukweli zinakuwa hata zinaumiza kwa sababu umepost kwenye page yako ya Instagram alafu wanatokea watu kama hawa wana comment kwamba wote mapisi wa kwake Harmonize. Harmonize ana enjoy, Harmonize anafanya nini, si mara anakojoa pazuri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo KAJALA kiukweli Anakuwa anajisikia vibaya. Unajua, just imagine hata kama ingekuwa ni afu ni vitu ambavyo vilitokea sawa toka mwaka jana huko, vimeshapita, maisha mengine lazima yaendelee. Lakini still watu wanakumbuka tu, kwa sababu wakimwona ameposti vitu wanakuja kusema vitu kama hivyo kwamba oh, mara nini wametembea na mama na mtoto mwanaume mmoja, afu tena bado umerudiana naye, inakuwa ni mambo ambayo sio. Wasema shemeji, nawe sasa asa hapo unahisi unakalia nini? Mbona unatuchanganya wewe mwanamke wa Kimakonde, unatuchanganya sana. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Muozeshe sasa na wewe mwanao aolewe, aache kudanga. Ah, hatari sana. Wanasema kwamba connection ya PAULA njoo Insta story yangu utaiona. Kuna taarifa ambazo zinasambaa tena za kwamba huyu binti kuna video chafu imeonekana, lakini wanadai kwamba imetengenezwa, hiyo imetengenezwa kumharibu, vitu kama hivyo, mambo ambayo sio mazuri. Wasema wake wa mtu mmoja sio, mna enjoy mnajifanya nyinyi ndo washindi, lakini wapi, ovyo tu. Wanasema kwamba Harmonize, yeye hawa wanawake waoe tu wote, dini yaruhusu, japokuwa ni dhambi kuoa mtu na mtoto wake, lakini wote wamenyoka, na kama ushawahi kutembea nao ishi nao tu mzee baba. Ah, watu wana ushauri wa ovyo. Wanasema natamani shasha wangu angekuwa mkubwa kama mwanao, na mimi ningefurahia sana, maana napenda kucheza na mwanangu sana. Wanasema kazingua mtoto wako huyo. Wanasema kwamba sema amefeli shule, hana akili huyo, zilo zilo tu yani. Wanasema wote Harmonize wamesha hatari sana. KAJALA, una akili ya ovyo wewe, ila ndo hivyo tu, kwa sababu umefuata pesa, endelea kutulia. Nasema ile bima yake asili mbona hana? Wanasema kwamba Konde hapa ananyonywa tu pesa zake zote, mwisho wa siku anasepa. Da, na ikitokea Harmonize anaweza kajua. Ikitokea kweli wanachokisema watu ikawa ni ukweli kwamba Harmonize au wanawake wamekuja tu kwa lengo la kutafuta pesa, afu mwisho wa siku apite kushoto, basi itakuwa inauma sana, itakuwa inauma sana. Kwa hiyo mimi namwambia tu bana, isije kawa ni hivyo, maana watu wengi tunajua tena walimwengu. Kwa hiyo wakishaona kwamba tulikwambia, si tulifanya nini nini, ukajifanya jeuri, sasa amekukuta, ona sasa utateseka. Unasema kwamba ni mbaya bwana, sasa muozeshe mwanao. Unasema kwamba du, nchi na mambo ya ajabu sana. Wanaume tutafute pesa ise. Imagine Harmonize, hawa mapisi wote katembea nao na bado wote wanaishi kwake. Yaani ni kwamba haina shida ukiwa na pesa. Tafuteni tu pesa jamani, tutapata kile ambacho tunakitaka. Ah, sasa ni ushauri wa raia. Sijui una maoni gani wewe comment hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapata nazo kila wakati.